Fikiria nini? Labda kocha anafanya sabu zifuatazo. Sisi tumeona sabu kabla ya kocha hajaziona. Toa Maema, toa Budo mapema sana, si unaelewa? Tia Soa, alafu mnyenyue nani huyu mwa Ivory Coast namba 10 huyu? Awa, mtie ndani, si umeelewa? Maana yake nini? Morris Kokota amepira tu bakati kusoa mrefu. Wale mabeki ukiwaangalia, mabeki walikuwa wanacheza kama back four, tukipeleka tukiwashambulia sisi wanakaa viungo wanne, wale viungo wanne Mutale anaishi hapa katikati. Ikipigwa cross yoyote Mutale uweza kupiga kichwani, unafanyaje? Desi anakaribia futi 6 ni mrefu, Mwalimu anakaribia futi 6 ni mrefu, Soa ni powerful man, ana nguvu, anakaa na mpira, umemweka nje, anataka matokeo unayapataje shehe? Tumemaliza hapo. Basi kipindi cha kwanza kimeisha, fanya sabu zinazoeleweka basi. Unanyanyuka, unamtoa mtu ambaye alikuwa ana uhai at least kuinyanyua timu kuipeleka juu kwa madai ya kwamba amechoka. Kama huyo kachoka, Maema kafanya nini? Kilichokuja kuniuzi zaidi nikanifanya mpaka nikasusa kuangalia mpira. Wale washikaji katikati wana viungo watatu. Mjomba na ule zungu mmoja na nywele fulani hivi. Wana ule center half mmoja kwa sogea juu, beki yule Kidali. Wana mjomba mmoja anaitwa na nani Tosi, alipata kadi ya njano yule. Pale katikati wamepaweza. Una viungo wawili. Unacheza na Kamara, si unanielewa vizuri? Unacheza na Lassine Kante, umemwona huyu? Unaua viungo wote unawatoa, unamweka Sharia wa acheze kama kiungo, unamweka nani huyu? Neo Maema acheze kama kiungo, maana pale katikati kumekufa. Kaliangalia goli la Simba limepatikana vipi?
Shida nini unadhani?
Shida namba moja kimechotufanya tupoteze. Kwanza, kocha kazingua first 11. Cha kwanza hicho. Cha pili, kocha kazingua kwenye sabu. Ndio maana hata wachezaji walivyoingia baada ya kufanyiwa sabu, wameingia tu wachezaji morali hawana. Yaani wachezaji wameingia, mtu akishika mpira sometime wanaamua basi poa tu. Sasa una nguvu zangu iko wapi?
Mshikaji kachukua
Yule pale. Unataka kuniambia timu itashinda kwa staili hiyo? Sometime huu kocha kama kweli ni meneja atakuwa amesoma akili anazo. Achague haya. Achague haya. Mawili tunampa ukocha, sio kocha meneja. La kwanza, kama ni kocha, hatutaki masuala kujaribu kikosi. Kocha tumeona mpira wake mmoja siku moja tu, tumeenda kucheza na Nsingizini ugenini kule nani huku, si Malawi si wapi. Siku zile ndo alipata first 11 nzuri. Tumetoka kule umecheza mpira mzuri, umekuja kwa Mkapa, umevuruga kikosi, tumepata sare hapa na Nsingizini. Tumecheza nao hawa nani hawa, tumemchukua kocha, achana JKT. Hawa nani hawa tunawafunga, tunatoa sare mechi ya mwisho hawa. Acha raundi ya pili ambayo tumemtoa Pantev mwenyewe. Mechi ya kwanza tumecheza vizuri, mechi ya pili hapa mpira umeisha tunajibana. Sisi tukaona kocha bora. Tumecheza na JKT, tumefunga swala muda wote. Na maana kocha haoni dakika za magharibi ya leo ndo anafanya sabu watu afadhali. Ina maana huyu kocha kila siku hajui first 11 inakuwaje. Mjomba, duniani kote huku. Duniani kote. Home advantage, ukisikia maana home advantage. Kuna baadhi ya timu shehe wapo tayari wacheza na masteka wawili juu. Unatafuta matokeo. Siri ya kwanza mashindano ya CAF. Mjomba, shinda nyumbani. Nyumbani unaanza unafungwa huko. Kama umeweza kucheza na viungo watatu.
Nimeona hapo mwanzo uko unamlalamikia Maema. Kuna
Maema nimemkia kwa sababu hii. Yaani tusifichane tu. Serious issue. Maema kama ni umri, yule umezidi. Kama ni umri umezidi yule kuichezea Simba mjomba, atuache kidogo. Atuache kidogo. Maema tunaomba atuache. Kama anatusikiliza vizuri Maema. Maema bado, yani bado kuihudumia Simba bado.
Sasa yule ajipangi mwenyewe. Maema.
Bado umri wake una yani mjomba.
Mlimsifia.
Mjomba, sometime hata sisi kuna muda sisi tunapagawa. Tunaishi kwa yani mitandao kuna muda kama inatuchukua akili. Sisi tulimuona Maema mtu. Leo hii Maema amepata chance. Mimi tupo nikifanya mazoezi chance ile piga golini kwanza. Umejinamia unafikiria nini? Mchezaji ukipewa shoulder kidogo unatoka njiani. Si umri huo. Thomas Partey pale Arsenal pale alidanganyaga umri. Si umeelewa? Kila siku anamtibia yeye, kila siku anamtibia. Ilifika muda akamwambiaje, mjomba sema ukweli. Alivyozungumza bana, mimi na miaka kadhaa. Sasa hivi si mzima yule. Huyu Maema wasichanganye bana. Maema ujumbe, Maema Mpanzu naye, Mpanzu tangia tetesi zimeanza si Yanga Yanga mpaka leo Mpanzu hakuna siku amefanya kazi ya maana hapa tukaiona kwamba Mpanzu leo kacheza mpira. Anazurura tu. Tunamuona sana. Sasa kama kuna namna yoyote, yani kama kuna chembe chembe zozote za huyu Mpanzu za kiyanga Yanga afunguke tu. Si mjomba, sisi draw inachezwa vifua mbele.
Simba sisi tunatoboa ili kundi jepesi. Hao Yanga kwenu nyuma mwiko, kazi mnayo. Yaani kila kibao kama kimegeuka pap, kazi imehamia Msimbazi. Leo hii kwa Mkapa toki mtu. Wauri wanatoka uwanjani. Bravo. Si tuko serious kweli rafiki yangu. Yaani tunabloka chini kunyosha miguu. Wageni wana yani halo
Unalia?
Mjomba, mjomba naona sielewi.
Unalia? Unalia?
Nitaongea mangapi ndugu yangu?
Usilie. Usilie.
She. Pantev. Pantev. Na nisikilize. Pantev kwa mara ya kwanza. Pantev kwa mara ya pili. Hiyo ya tatu atamalizia yeye. Kama ni kocha.
Sio kocha, sio kocha. Meneja.
Taratibu. Kama ni kocha afanye kazi ya ukocha. Lakini kama ni meneja wa timu, ujumbe kwa bodi ya Simba nzima, Simba Sports tunataka kocha mkuu. Hatutaki meneja wa nini? Akauze hata maji kwa awe meneja Kandolo huko, sisi meneja. Akawa hata meneja Kandolo. Ngoma mjomba, akawa hata meneja Kandolo, sisi tutamsupport. Hatutaki meneja, sisi tunataka kocha mkuu hapa. Hii sio bar kwamba meneja muuza vinywaji. Mjomba, hii ni klabu kubwa Simba Sports. Ukisikia icon ya timu ukisikia icon ya Tanzania, yani Tanzania hii, Tanzania yetu hii. Yani East Africa nzima in short. Simba ndo icon, yani ukisema Simba kimataifa hakuna siyoijua. Leo tunaletewa mameneja hawa michongo mameneja. Basi kama vipi? Chukua Matola awe kocha mkuu. Meneja, hello bro, hivi tuko serious.
Pole sana. Timu umependa mwenyewe.
Kaka unaelekea wapi sasa hivi?
Mimi Nyumbani mbali ndugu yangu.
Nyumbani unaenda wapi? Wapi?
Si kwamba si funguo za pikipiki zipo bwana.
Kumbe una pikipiki.
Mjomba, ukifika Mikese pale ndani ndani. Umeelewa? Mimi pikipiki yangu nimepaki kule. Mikese ndani ndani kule ndo. Tunarudije humo njiani tumepita na makelele.
Tunaomba tuambie ndugu zetu hawa hapa. Hawa ndo watu ambao mnawatembelea sana, watu wa media. Hawa machawa wa klabu hawa. Sawa? Hawa ndo watu wa kuzungumza ukweli kuhusu Simba. Umenielewa? Yaani hawa ndo watu wa kutoka kuzungumzia ukweli. Yule nani Tomboy, yule nani yule K Mziwanda, yule mwingine wakina Laxi, sijui wakina, yani wale machawa ambao wanakula kula pesa za viongozi. Si hatuli. Sisi furaha yetu ni Simba kufanya vizuri, ndio furaha yetu sisi. Yaani Simba anapofanya vizuri sisi ndio tunafurahi. Hakuna 100 ambayo tushachukua kutoka kwa Mohamed Dewji, hakuna 200 tumechukua kwa nani, kwa Ahmed Ally. Sisi tunatoka nyumbani, si wengine tumetokea Mbande huko. Tumekuja hapa, nauli shilingi ngapi? 2000 mpaka Mbande. Hiyo iende irudi ni 6000 huko. Umenielewa? Tunakuja kuiangalia Simba. Tiketi shilingi 20,000, nimekata tiketi VIP 20,000, nakuja kuiangalia Simba. Alafu dakika ya mwisho, yani dakika za mwisho Simba inakuja kunipa maumivu. Umeona? Hivi ninavyozungumza mke wangu mimi ni mwana Yanga mpaka mavi yake, yani ni mwana Yanga mpaka mavi yake. Nyumbani sijui narudi vipi. Nyumbani kwangu sijui narudi vipi. Umeona? Kwa yani tuambie ukweli, Ahmed Ally atoke hadharani aseme ukweli kitu kinachoendelea kwa upande wa viongozi. Sisi tunaumia mashabiki, tunaumia mashabiki.